Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Leo ni siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya mwisho kabisa tunakwenda kuimaliza ama tunakwenda kumaliza mwaka huu 2021. Bila shaka umekuwa ni mwaka mzuri sana kwako. Sisi hatuwezi kuacha kukushukuru wewe mwana SNS ambaye umetupa support kuanzia tarehe 1 Januari mwaka huu mpaka leo hii hapa. Umekuwa ni mtu muhimu sana kwetu kwa namna ambavyo umekuwa mkitusupport. Tunaona comments zenu, tunaona kila kitu ambacho mnakiongea kwa uzuri kuhusiana na sisi, lakini pia palipo na mapungufu mmekuwa mkituambia kwa lugha nzuri sana isiyokera, au sio? Kwa hiyo kwa hilo nasema asante sana, na tunawaahidi mengi zaidi kwa mwaka huu, mwaka unaokuja 2022. Nipo hapa, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, na kuletea matukio 15 ambayo yalifanya tuzungumze, yalichukua vichwa vya habari zaidi hapa nchini Tanzania na sometimes mpaka kuvuka boda, lakini yanahusu mastaa kutoka hapa nchini Tanzania ambayo yametokea katika industry ya burudani hapa nchini Tanzania. So tuwe pamoja, nita count down kuanzia nafasi ya 15 mpaka nafasi ya kwanza, na hii ni kwa mujibu wa sisi wenyewe hapa SNS, na hii ni kutokana na namna ambavyo matukio hayo yalivyochukua tengeneza interaction kubwa zaidi, kupata comments nyingi zaidi, kupata views nyingi zaidi kwa namna ambavyo story hizo tuliziweka. Na matukio mengine yamezalishwa, yapo katika makundi, yani ni tukio moja likazaa matukio mengine mengi zaidi yaliyofuata baada ya hapo. So tuwe pamoja katika kuangalia matukio haya 15 ambayo nitakuwa nayagawa. By the way, nikisema niweke katika video moja kwa sababu mengine ni marefu, I mean, itakuchukua muda mrefu sana kutazama video hii. Kwa hiyo tuwe pamoja katika parts hizi ambazo nitakuwa nina break mara mbili tatu hapa kwa ajili ya kuyagawa, at least kuweza kupata video mbili tatu zitakazokuwa zinajitegemea, au sio? So tuanze na tukio ambalo linakamata nafasi ya 15 hapa. Haya ni matukio ambayo yamefungana na of course yametokea hivi karibuni tu, mwezi wa 8 na mwezi wa 10. Tukio la kwanza katika haya ya 15 ambayo yamefungana ni hii ilikuwa ni ndoa ya kati ya Kusa na Aunty Ezekiel. Wafahamu kwamba huu ni uhusiano ambao kwanza hata wakati unaanza wengi walikuwa hawataki kuamini kama inawezekana ikawa hivi, lakini these people are serious mpaka wakapata mtoto wao ambaye wamfahamu mtoto wao, wamekuwa waki show love sana kwa mtoto wao huyo, ana account yake Instagram. Lakini kilichofuatia baada ya hapo kuonesha kwamba wanakwenda strong zaidi, wakaja kufunga ndoa, na hii ilikuwa ni tarehe 10 na ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 10. Tukio lenyewe by the way lilikuwa very exclusive. Sio kila chombo cha habari ambacho kilikuwa kimepewa access ya kuingia kupeleka kamera zao kwa ajili ya kuonesha kinachoendelea pale. Kuna TV moja ambayo ilipata exclusive access, ndio ambayo ilichukua kila kitu, lakini ndo hiyo ni siku ambayo pia Kusa alitumia kuchukua video ama kuchukua matukio ya ngoma yake I Wish, ambayo ni moja kati ya ngoma zake zilizofanya vizuri zaidi pengine katika career yake, kwa sababu imefikia level ambazo ngoma zake zilizopita hazijawahi kufikia hapo. Kwa hiyo tukio lenyewe kuna baadhi ya watu kana hawaamini kama ni kweli ni ndoa ama ilikuwa ni tukio tu kwa ajili ya kutengeneza content na vitu kama hivyo, lakini kwa namna ambavyo mastaa mbalimbali waliwapongeza, hiyo ilikuwa ni valid kabisa kwamba wawili hawa wameingia katika maisha ya ndoa. Na sasa tunaweza kusema kama wasemavyo kwenye zile hadithi za nje, living happily ever after, wanaishi maisha raha mustarehe. Katika 15 hiyo hiyo, tukio jingine ambalo limefungana na makushika katika nafasi hiyo pia ni mahusiano ambayo pia nao yaliingia katika stage ya pili kubwa kutoka ya kwanza katika kuvishana pete. Ni uhusiano kati ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper, ambao wao ilikuwa ni August 16 ambapo Rich Mitindo ali officialize kwa kumvisha pete ya uchumba baby mama wake Mama P, na kuhalalisha kwamba sasa wanaingia katika level kubwa zaidi ya kuelekea kuingia kwenye ndoa. Wafahamu kwamba wana mtoto wao, na huyu ni mtoto ambaye Jacqueline alikuwa amemuota kwa miaka mingi sana, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake, na unaona kwamba pia wao penzi lao limepamba moto kiasi ambacho mpaka wamefikia level ya kuvishana pete ya uchumba, na kinachofuatia sasa hivi ama kinachosubiriwa kwa hamu ni ndoa yao. Lakini kwa kweli Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper wote wanapendana, na hiyo tumekuwa tukiiona katika namna wanavyoelezeana mitandaoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba watakuwepo kwa muda kadri Mungu atakavyopenda. So hayo ndio matukio ambayo yamekamata katika nafasi ya 15, matukio yaliyobamba zaidi ama yaliyotengeneza vichwa vya habari zaidi hapa nchini Tanzania kwa mujibu wetu sisi SNS. Nafasi ya 14, mwana SNS tunakwenda kuangalia hili ni tukio ambalo liliwashangaza watu wengi na kuzalisha vitu vingi sana. Baada ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha, kulikuwa kuna ugomvi, it was a bitter split, au sio? Walikuwa wazungumzi. Mara nyingi tulikuwa tukiona Tanasha akihojiwa na kutomzungumzia vizuri sana baby daddy wake. Lakini hii ilikuwa ni Januari mwishoni mwishoni pale, tarehe za 26, 27 pale. So Tanasha alikuja Dar es Salaam na alikuja kwa ajili ya mambo yake binafsi, lakini kile ambacho kilikuwa kinaelezwa mwanzoni ni kwamba alikuja kufanya video ya ngoma ambayo amefanya na Nandy, na tuliona Nandy alimpokea somewhere pale na vitu kama hivyo. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa gentleman kwa maana ya kuprovide vitu muhimu kwa Tanasha, kwa mfano kama usafiri. Tuliona kuna picha ambayo Tanasha aliiweka ambayo ilimuonesha akiwa amekaa ndani ya gari ambalo Diamond Platnumz alimpa katika birthday yake. Unakumbuka The Great Gatsby 77, si ndio? Gari fulani Prado jeupe, akawa ndo analitumia katika usafiri wake. Lakini kama hiyo haitoshi, so unakumbuka walikwenda Element, waliongozana na pale wakapanda kwenye stage. Sasa kulikuwa na video ambayo ilisambaa sana mtandaoni ambayo iliwaonesha walikuwa na perform. Sasa kuna sehemu ambayo ni kama walikuwa wanakaribiana hivi, kama kukumbatiana, kama vile walitaka kubusiana, na Diamond ikaonekana kama alikuwa anataka kukwepa hivi na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha aliwahi kuizungumzia kwa ufupi hilo tukio, akasema hawakutaka kufanya hivyo, basi ilitokea tu kama alikuwa ananongonezana jambo au unajua ule ukaribu ambao ulitokea pale. Lakini baada ya hapo hiyo ikawa imefuta ule uadui mkubwa sana ambao tulikuwa tunausikia upo, au ule ambao Tanasha alikuwa anauzungumzia baina yao, na hiyo ikawa imetengeneza positivity fulani hivi amazing kati ya wazazi hawa wa Naseeb Junior. Na hiyo ilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa mwezi wa kwanza, mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu 2021. Baadhi ya matukio by the way ni ya muda mrefu, kwa sababu mambo ni mengi, miezi 12 kwa mwaka inakuwa ni mingi, sometimes unaweza ukawa unayasahau, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kukukumbusha because we keep the records. Tukio la 13 lililoteka vichwa vya habari kwa mujibu wa SNS ni kuhudhuria kwa Diamond Platnumz katika tuzo za BET, na hii ilikuwa ni June 27. Lakini kabla ya kufika hapo kulikuwepo na discussion kubwa sana mtandaoni baada ya Diamond Platnumz kuwa ametajwa kuwania kipengele cha Best International Act katika tuzo za BET. Maneno mengi yakatokea, alikuwa anashindana kina Burna Boy, na kama ambavyo unafahamu hapa Tanzania ushindani makundi haya na vitu kama hivyo, basi ikawapo shida kwelikweli. Wakatokea wanaharakati kule Twitter wakawa wanasema kwamba Diamond Platnumz hatakiwi kabisa kushinda tuzo hizi kwa sababu ya hivi na hivi. Ikawa imeletwa yakaingizwa masuala ya kisiasa, ikatengenezwa petition pale kwamba asishiriki, na kweli watu walishiriki wakapiga kura pale kwenye ile platform ambayo watu wanafanya petition. Basi ikawa noma kweli kweli. Lengo lao lilikuwa ni kumharibia Diamond, wamtoe kabisa BET kwamba amehusika katika masuala ambayo sio ya kiungwana na vitu kama hivyo. Lakini wasanii Kwa mara ya kwanza ama katika matukio nadra sana hapa nchini Tanzania, wakawa wamejitokeza wakasema no, wakamtetea Diamond Platnumz, wakawa wanasema kwamba Diamond anastahili, na kwa sababu wengine walikuwa wafahamu kwamba tuzo za BET hutakiwi kupiga kura ama hazina mfumo wa kupiga kura, basi wakawa wanamwombea kura na vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. Lakini yote walikuwa wanaonyesha tu support kwamba kile ambacho hawa wanaharakati wanakifanya kwenye Twitter haki make sense. Kwa hiyo mshikamano katika industry ukaonekana mkubwa sana, na haikuisha hivyo. Baadhi ya watu wengine ambao ni wako against na Diamond Platnumz wakaendelea kusisitiza kwamba ni vyema hii tuzo ikachukuliwa na mtu kama Burna Boy na wengine ambao walikuwa wanashindana na Diamond na sio Diamond. Well, hayo yote yalikuwa yanaenda hivyo, lakini ndo hivyo tuzo zilivyotokea. Diamond Platnumz alihudhuria. Sasa siku hiyo ya tuzo alimake headline zaidi pia kwa sababu alivaa Kimasai kwenye red carpet pale. Unajua, picha zikasambaa mapema kabisa ule usiku wa tuzo hizo. Lakini bahati mbaya ni kwamba tuzo hiyo hakuishinda, lakini ali represent vizuri sana Tanzania, na hiyo ikawa ndo mwisho hiyo discussion na kutumbuliana. Wanasema Waswahili wa sasa wanasema kusagiana kunguni, kukawa kumeishia hapo. Lakini ndo hivyo ikabaki kwenye historia kwamba ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania ambao wamewahi kutajwa katika kipengele hiki cha Best African Act cha tuzo za BET ambazo zilifanyika huko nchini Marekani. Katika nafasi ya 12 ya matukio makubwa kabisa yaliyotokea katika burudani ama katika tasnia ya burudani hapa nchini Tanzania ni kuteuliwa kwa Nikki wa Pili kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Mwana hip hop kutangazwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa wilaya. It was a big deal. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na tunafahamu kwamba Nikki alikuwa amejiandaa muda mrefu kwamba hata tu jinsi ambavyo alivyokuwa anatumia majukwaa mbalimbali ilikuwa inaonesha kabisa kwamba Nikki wa Pili amejiandaa kuwa mtumishi wa umma, kwa maana anavyojenga hoja, mambo anayowatetea na vitu kama hivyo. Lakini watu hatukutarajia kama ingekuwa mapema kiasi hiki kwamba Nikki wa Pili aingie katika system, aingie kwenye serikali. Na kweli ikatokea hiyo. Ilikuwa ni June, ilikuwa ni Januari 19 ambapo alitangazwa rasmi kuliunga lile jopo la wakuu wa wilaya hapa nchini Tanzania, na akapelekwa Kisarawe kule ambako pia palikuwa na kijana mwingine katika serikali ambaye ni Jokate Mwegelo, ambaye kwa sasa yeye ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo akachukua nafasi yake na kazi anaifanya vizuri sana. And by the way, nimeshakutana mara nyingi tu na Nikki wa Pili kwenye matukio mbalimbali, sometimes official na mengine ya kawaida tu kama mtu, kama raia wa kawaida. Hajabadilika kabisa, ni mtu peace sana. Yani hajionyeshi kama yeye ni mtu wa madaraka na vitu kama hivyo. Ame maintain simplicity hii ambayo watu wengi sana wanamsifia kwa hiyo. Na amekuwa akifanya kazi kwa bidii kabisa. Na nakumbuka kuna wakati alichukua wilaya mbili akawa anaziongoza kwa wakati mmoja, Bagamoyo pamoja na Kisarawe, kwa sababu mkuu wa wilaya ya Bagamoyo alikuwa likizo kwa muda. Kwa hiyo ni wazi kwamba amefanikiwa kuyaweza majukumu haya ambayo kwa mwingine sio rahisi kama hauna kipawa hicho cha uongozi. Na kwa upande wa Weusi ambao unafahamu kwamba amekuwa nao kwa muda mrefu kama kundi lake, hayupo tena, hasikiki aki imba kwa sasa katika nyimbo zao. Wamebaki wao wenyewe Weusi kwa maana ya Joh Makini, Jinako na Lord Eyes. Yeye ameacha kabisa. Ni tofauti kidogo na Mwana FA ambaye yeye ni mbunge ambaye tumeona kwamba amekuwa akishiriki kama kawaida kwenye muziki. Hapa juzi tu kwenye tour ya Ali Kiba Only One King kule Mwanza aliperform kama kawaida, na yeye kidogo ameendeleza, hajaacha sana kwenye sanaa. Kwa upande wa Nikki wa Pili, yeye At least katika umma ameweka pembeni kidogo, au sio? Basi hilo ndo lilikuwa tukio la 12 katika matukio 15 ambayo ni makubwa zaidi yaliyotokea mwaka huu 2021. Twende kuangalia katika tukio namba 11. Hili hapa limetokea hivi karibuni. Naweza kusema ni tukio moja kati ya tukio au moja kati ya matukio makubwa ambayo yametokea mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2021. Hii ilikuwa ni Disemba 25, siku ya Christmas, Christmas Day, na hii tunaita ilikuwa ni a Christmas dinner date. Diamond Platnumz akamchukua a mysterious girl. Watu wakawa wanajiuliza nani huyu ambaye Diamond amemchukua kumkalisha katika gari lake la kifahari la Rolls Royce na kumpeleka dinner. Maswali yakawa mengi. Playlist za Diamond katika Insta story zikawa zinaashiria mwanamke mpya aliyempata anayempenda. Akacheza ngoma kama ya All I Want for Christmas is All I Want for Christmas is You yake Mariah Carey, classic Christmas song. Akacheza ngoma ya Perfect yake Ed Sheeran. Cheza ngoma nyingine ya of course alicheza Zuchu mwanzoni pale, kaja kucheza pia ngoma ya Future pamoja na Drizzy Drake, na zingine zikawa zinaendelea pale, Still Dre na ngoma zingine. Na ukaona katika Insta story yupo kwenye dinner date, meza imepambwa na glasi, chakula pale, pilau, maua yamemwagwa pale. So ikaja kubainika, mtu mmoja akaipata hii video, of course ni Mange Kimambi, akaipata ile video ambao walikuwa pamoja sasa, na hiyo ikadhihirisha the mysterious girl tunayemzungumzia ama tulikuwa tunamspeculate ni Zuchu. So Diamond akawa amemtoa dina Zuchu. Sasa watu wakawa wanajiuliza haya maneno ambayo Diamond kupitia nyimbo aliyokuwa anaongea, I found a girl who is sweet and beautiful, kama ambavyo alivyosema Ed Sheeran, kumbe ni Zuchu. Watu wakaanza kujiuliza, je, kweli kweli kabisa Diamond na Zuchu ni wapenzi ama nini? Hii inaota au kitu gani? Lakini kwa kweli hiyo imebaki kuwa kwenye question mark. Watu bado wanajiuliza, je, ni kweli Diamond na Zuchu ni wapenzi ama ndo ile njia tu ya kutafuta kuongelewa na vitu kama hivyo? Kuna watu ambao wanaamini kweli na kuna watu ambao wanahisi kwamba ni yale mambo ya kutengeneza tu kiki na vitu kama hivyo. Na latest kabisa hapa tumeona post yake Rayvanny akiwa pamoja na Zuchu akimuita Zuchu shemeji, shemlake. Na tukaona comments nyingi sana pale ambazo zilikuwa zinazungumzia, je, shemeji kwa nani? Shemeji kwa Diamond bila shaka. Kwa hili bado naamini tunalibeba hili, litakuwa na discussion kubwa sana kama likiendelea hivi, kwa sababu kama kweli ni real relationship basi tutaona na yote yatakuwepo wazi, na kama ni kutengeneza kuongelewa, na hilo vile vile tutalijua, kwa sababu hizi issue za aina hiyo huwa zina fade out zenyewe, lakini kama it's real tutaona hatua kwa hatua zikiendelea. So hilo ni moja kati ya matukio mengine makubwa kabisa ambayo yalitokea mwaka huu 2021, na hili likiwa la mwisho mwisho mwezi huu huu wa 12. Tuangalie tukio jingine, ni la 10 hili katika yale yaliyotokea mwaka huu 2021. Unakumbuka vizuri mwaka 2012 mwishoni kuelekea mwaka 2013, mrembo wa video vixen Jacqueline Clifford ama Jack Fitzpatrick, moja kati ya visu ambavyo vilisumbua sana enzi zake. Ameonekana kwenye video kadhaa ikiwemo Shigaragwan ya marehemu Ngwea, kaonekana pia kwenye video yake Diamond Platnumz Nataka Kulewa. Na mimi by the way ni moja kati ya watu wachache sana hapa Tanzania ambao wamebahatika kumhoji bibie huyu. Nimhoji katika tukio moja wakati huo niko Bongo 5 kwenye tukio la Ali Remtula. Nikaongea naye pale, Kiingereza chake watu wakamcheka na vitu kama hivyo, ikaenda viral kweli hii video. So 2012 ikabainika kwamba amekamatwa na dawa za kulevya kule Macau, China, na alikuwa amevalia koti lake hivi amazing la njano. Vyombo vya habari vya China vikaikava hii story kubwa kabisa, na jina lake likabainika kwamba ni kweli Jackie ndiye ambaye amekamatwa katika tukio hili. Na kuanzia hapo basi alikuwa amefungwa kule Macau kuanzia kipindi hicho, na amekuja kutoka ni hiyo Novemba.
Ile mara ya kwanza post yake inawekwa Instagram ilishock watu wengi sana kwamba wow, kumbe Jackie amekwisha toka. Na wengine tulidhani kwamba amesharejea Tanzania, kumbe bado kabisa. Nadhani hataki kuwahi kuja Tanzania kwa sababu ya pengine kumbukumbu mbaya ambayo alikuwa nayo kabla hajaondoka na tukio lenyewe hili na vitu kama hivyo. Naamini bado ana adjust na kukaa nje na uhuru ambao anao sasa hivi, japo kikweli kutoka kwake kulitengeneza headlines kubwa sana. Mashabiki waliokuwa wanamfahamu, mastaa walimposti wakifurahi kwamba amerejea, na wengine wakaanza kumconnect pale Jux, kwa sababu kipindi amekamatwa alikuwa ni girlfriend wake Jux. Jux mpaka akatoa ngoma Tasubiri kwa ajili yake. Lakini ndio hivyo, kila mmoja alikwisha move on. I mean, kwake Jackie yeye alikuwa jela, kwa hiyo hakuwa na hiyo nafasi ya kuendelea na maisha mengine, lakini tunafahamu kwamba Jux aliendelea na maisha yake, kawa na Vanessa Mdee, baadaye akaja kuwa na yule mrembo wa Asia, wakaachana na vitu vikaendelea. Kwa hiyo kwa sasa Jackie bado yuko nchini China, bado yuko Macau. Amekuwa akionekana kwenye picha kadhaa akiwa na marafiki zake huko, na hatujui ni lini atarejea. Lakini kwa namna ninavyoona, naona kwamba sio rahisi kurejea leo, na siku akija bila shaka tutafahamu hilo. So Jacqueline Fitzpatrick ama Jack Cliff ndio moja kati ya story ambazo kutoka kwake zimetengeneza vichwa vya habari na matukio makubwa yaliyotokea mwaka huu 2021. Tuende katika nafasi ya 9. Unakumbuka palizuka tetesi ambazo ziliwashangaza watu wengi sana, na hizi ni tetesi ambazo zilizushwa na Esma Platnumz. Alisema kwamba aliyekuwa mumewe Msizwa ana uhusiano wa kimapenzi na mke wa Ricardo Momo, au sio, Malaika. Hii ni story ambayo iliwashangaza watu wengi sana. Wanasema it was a jaw dropping story, kwamba iliangusha mashavu ya watu chini kwa sababu hakuwa wana make sense. Na Esma alitoa shutuma hizi kwenye mahojiano na Zamaradi Mketema. Watu wakawa wanajiuliza sana, na muda huo huo ulikuwa ukipita katika page ya Instagram yake Malaika, ungekutana na mashabiki wakimzodoa na kumwandikia maneno makali kwelikweli kwamba unawezaje wewe kufanya kitu kama hiki. Kwa kweli ilikuwa ni confusion balaa sana. Lakini sisi tulipata exclusive interview na Malaika ambaye alizungumzia history na kuikanusha vikali, kusema kwamba Esma alichokuwa anaongea it was nonsense, pure nonsense. So nakukumbusha kidogo mahojiano yalivyokuwa kati ya Chris Favors pamoja na Malaika kuhusiana na issue hii ya kusingiziwa kwamba alikuwa na uhusiano na Msizwa.
Sitaki kuongea mambo mengi sana kwa sababu mimi sio mwongeaji, lakini ninachoweza kumshauri Esma asinichafue, yeye afanye tu biashara zake, kwa sababu Esma anatengeneza chuki, anapandikiza chuki watu anawaaminisha watu uongo. Esma amerudiana na mzazi mwenzie, hakuna asiyejua. Petimani amerudiana naye, hakuna asiyejua. Kaachana na mme wake, karudi kwa mwanamume wake wa zamani, baby daddy wake. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo asinichafulie mimi nikaachika au nikaonekana kwenye jamii mbaya kwa sababu anataka kuaminisha watu upuuzi kwamba mimi ndo tatizo. Mimi sio tatizo. Na kama ningekuwa tatizo, kulikuwa na vitu ambavyo vinaweza vikasuluhisha hili jambo. Na wakaendelea na mume wake. Mimi kama mimi kwenye ndoa yangu napitia mambo mengi sana mno, na mume wangu pia ananivumilia sana. Tuna miaka 7 mpaka sasa hivi na ni vijana. Imagine kuna mambo mengi ambayo mpaka saa nyingine natetemeka, namwambia mume wangu sitokaa nipate mwanamume kama wewe, kwa sababu unaletewa vitu ambavyo ni vizito, we mwenyewe huwezi kuvibeba, lakini mwisho wa siku unafumba macho, unanikumbatia kama mke wako. Kwa hiyo sina sababu mimi ya kutokukuheshimu. Mimi hata nisikie nini. Mume wangu sio kwamba na yeye hatoki nje. Anatoka, lakini mimi naletewa na nimefundishwa, nimefundwa. Nina kifua na kaba. Kwa hiyo kuna muda mwingine sina sababu ya kuongea au ya kwenda kufanya story au kwenda kupiga kelele kwenye mitandao. Nakaa na mume wangu ndani, na kama kuna watu wanaweza kuja kuongea, wanakuja wanatusaidia, tunaweka mambo yetu sawa. Hakukuwa na uzito wowote wa Esma yeye kuto kuniambia au kuto kunifesi na kunisambazia Hizo chuki alizozisambaza.
Well, umemsikia vyema kabisa Malaika, na kuanzia hapo story ikafa. Unajua hizi story bwana, popote vyovyote itakavyokuwa kubwa huwa inaisha, au sio? Kwa hiyo ikaishia hapo na sasa hivi haipo tena. Na hiyo ni moja kati ya story kubwa kabisa zilizozungumziwa mwaka 2021. Katika nafasi ya 8 ilikuwa ni aibu kubwa kwa Nandy baada ya Koffi Olomide kuwasili hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kushoot video ya ngoma yao Leo Leo. Na kama ambavyo unafahamu, ukarimu wa Kitanzania ama ukarimu wa Kiafrika ama ukarimu wa binadamu, mgeni akija umkaribisha nyumbani, wampa chakula. Sasa mezani pale waja wakawa wanakosoa vyombo vilivyokuwepo kwenye meza ya Nandy. Ilikuwa ni story kubwa sana, watu walimzodoa kweli kweli Nandy. It was a big story. Wakatokea wanaharakati ambao ni wanawake akiwemo Dina Marious, mtangazaji wa EFM, akasema hapana bwana, haiwezekani mwanamke mwenzetu aibike hivyo wakati tuna uwezo wa kwenda kumwelimisha, kuchukua wataalamu wa masuala ya mezani. Na kweli wakajitokeza pia makampuni mbalimbali ama wafanyabiashara wa vyombo wakasema hapana Nandy, hapana, tutaku upgrade pale mezani. Kweli ikafungwa safari, wakajikusanya pale na Nandy akapelekewa vyombo. Mimi nilichopenda katika tukio hili la Nandy ni kwamba hakuona aibu, alikubali kuelimishwa kwamba well, sometimes yeye mwenyewe alisema sio mtu wa nyumbani, I mean, ni mtu wa kufanya mishe zake mingi, sio mtu wa kukaa home, kukaa kwenye meza na kula. So ni kweli akakubali, wakamletea pale vyombo na zikafanyika interviews kadhaa. Na hili kama ilivyo mengine lilikwisha, na Nandy ameendelea kufanya makubwa sana hapa nchini Tanzania. Wafahamu mengi ambayo ameyafanya, hatua yake, endorsements ambazo amekuwa akizipata. Kwa sasa amezindua lips zake, she's going hard. Yeah, inspiration kubwa sana kwa wanamuziki wa kike, sio tu wa kike, hata wa kiume vile vile. Nandy kwa kweli kwa mwaka 2021 mengi makubwa ameyafanya. Kwa hiyo hili halikumrudisha nyuma na ameendelea kufanya vizuri, na hata katika sekta ya mapenzi vile vile tunaona kwamba amerejea vizuri sana katika penzi lake na Billnass, wakifanya biashara pamoja na ushirikiano ukiwa vizuri. Billnass sasa hivi akiwa amekaribishwa vyema kabisa na wazazi wake na mambo yamekwenda vizuri kabisa. Katika nafasi ya 7 ya matukio 15 ambayo kwa mujibu wa SNS yametengeneza vichwa vya habari zaidi kwa hapa Tanzania ni ndoa ya Elizabeth Michael aka Lulu pamoja na Majay, mmiliki wa ama mkurugenzi wa EFM na TVE. Na hii ni ndoa ambayo ilifanyika Februari 17 baada ya kusemwa sana hii kapo, sababu walianza kuvishana pete na baada ya uchumba wakakaa muda mrefu sana mpaka watu wakawa wanamtania Lulu kwamba kile kidole chake kitaoza sasa, pete itaoza kwenye kidole chake, lakini hawakujali. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba watu hawaachi kusema uwe unafanya mazuri au uwe unafanya mabaya ama uwe umekaa kimya tu, they will find a way to gossip about you. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilitokea, na kweli ndoa hii ilikuwa very intimate, au sio? Ilikuwa sio ya kila mmoja, yani fujo hazikuwepo nyingi sana. It was a very very ni ndoa ambayo ilikuwa faragha kwa kiasi chake. Wafanyakazi walihusishwa na tuliona picha wa kutaka kuzungusha sana, na mpaka sasa hivi ndoa yao inaendelea na wamejaliwa kupata mtoto wao ambaye by the way hatujui hata jina lake ni G nani, kwa sababu inaanzia na G kwa sababu ni jina ambalo Lulu amekuwa akilipenda sana. Hata kabla ya kupata mtoto alikuwa anaitwa Mama G. Kwa hiyo jina lake ni G, lakini hatujui ni nani, na mpaka sasa hivi bado hatujawahi kuiona sura ya mtoto huyu G, japo kuna wakati Mange aliwahi kuiposti picha yake, ilikuwa hatukuweza kuconfirm kwa sababu wazazi wenyewe hawajawahi kuipost. Kwa hiyo bado ikawa haina uzito zaidi. Nadhani picha itakayowekwa na wazazi wake wenyewe ndio itakuwa ina maana kubwa zaidi. Na mpaka sasa hivi, na nimeona by the way hivi karibuni tu Lulu amesema hatokuja kuonesha picha Ama sura ya mtoto wake. Anasema atakuwa anafanya style za Mo Dewji. Mo Dewji hivi karibuni amempongeza binti yake kumaliza chuo, alikuwa si birthday yake, lakini alimwambia, alimfunika kuwekea love kwenye uso wake ili watu wasimuone sura yake. Na Mo Dewji amekuwa akifanya hivi, hata akiposti mke wake hamuoneshi sura, au sio? Kwa hiyo Lulu anasema hii ni inspiration kwake pia, hata kuja kumuonesha sura mtoto wake G kwa sababu ya macho ya husuda ambaye anaogopa kutoka kwa wananchi wa mitandao. Kwa hiyo ndo hivyo mambo yanakwenda vizuri katika ndoa yao na biashara zinafanyika hivi karibuni. Nandy, Lulu amezindua duka lake pia la nguo na mambo yanakwenda mswano. Amepata endorsements kadhaa, Vodacom, sijui Tecno na wapi. Na nimeona vile vile akiuelezea mwaka 2021 kuwa wa mafanikio makubwa sana kwake, na ni kweli sababu amefanya mengi sana makubwa pasipo hata kuwa busy sana na uigizaji na mambo mengine. Just kuwa star, kuwa celebrity, au sio, kuwa influencer ni kitu ambacho kinamuongezea mkwanja mrefu sana kwake. Countdown ya matukio 15 makubwa yaliyotokea mwaka 2021 kwa mujibu wa SNS inaendelea, na sasa tuangalie katika nafasi ya 6. Vanessa Mdee kwa mara ya kwanza akathibitisha kwamba ni mjamzito. Na hizi ni picha zilizowekwa katika jarida maarufu zaidi Marekani, People Magazine. Hili ni jarida ambalo linafahamika kwa kuweka picha za aina hii, exclusive photos za wajawazito, watu maarufu ama waliopata watoto na vitu kama hivyo. Yaani sio jarida tu ambalo mtu yoyote picha zako zitawekwa. Kwa hiyo ilikuwa ni exclusive photos kutoka jarida la People, na wote Rotimi pamoja na Vanessa Mdee wakawa wameziweka, na hili ilikuwa ni tukio la Septemba 7 kwa mara ya kwanza baada ya kuwepo speculations, maneno kwamba huenda kweli Vanessa ni mjamzito, ikawa imewekwa, wakawa wamethibitisha wao wenyewe kwa caption ambazo zilikuwa nzuri sana, na kiukweli tuliona reaction ilivyokuwa. Ulikuwa ukiscroll katika picha hizi unakutana blue ticks tu za mastaa mbalimbali ambao wanawapenda. Kwa hiyo ikathibitika kwa mara ya kwanza kwamba Vanessa Mdee ni mjamzito akitarajia kupata mtoto wake wa kwanza, mume ama mwanaume akiwa ni Rotimi, na ikavunja ile dharau iliyokuwepo muda mrefu. Nakumbuka wakati ambapo Vanessa ametangaza kwa mara ya kwanza kwamba yeye na Rotimi ni mpenzi wake, na katika interview kwa Millard Ayo akasema kwamba alipomuona tu akagundua kwamba this is my husband. Watu wakamcheka sana Vanessa. Unaona, na hicho ni kitu ambacho Vanessa hajawahi kukisahau. Hata Rotimi aliongea pia kwenye interview ya Hot 97. No, ilikuwa ni interview ya The Breakfast Club, Power 105, sio? Yeah, akasema pia hivyo kwamba walimcheka Vanessa, Tanzania nzima ilimcheka kwamba alisema alipomuona tu mara ya kwanza Rotimi akagundua kwamba huyu atakuwa mume wangu, na wamewaprove wrong kwa kila aina wa Tanzania, kwa sababu ndio hivyo, mjamzito alimchumbia kabla ya kuwa mjamzito, na sasa hivi tayari ana mtoto wao ambaye jina lake anaitwa Seven, mtoto wa kiume. Na juzi tu hapa Vanessa alisema kwamba anatarajia anatamani baby number 2, au sio? Na anafurahia maisha yake, muziki kauweka pembeni kabisa, hataki kabisa kusikia kuhusiana na muziki kama ambavyo alisema wakati ana quit. Kwa hiyo ni furaha tele kwa familia ya Rotimi pamoja na V Money. Well, hii ni countdown ya story 15 ambazo ni kubwa zaidi kwa mwaka huu 2021 kwa mujibu wa SNS. Tunapata break fupi, nifuate katika sehemu ya pili kuangalia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya kwanza. Kuna mengi na ya kushtua ambayo unafahamu vile vile, lakini hujui yamekaa katika nafasi ipi. So stick around.